Ambapo tumekuuliza iwapo unamjua mtu yeyote ambaye amefariki kutokana na matatizo ya uzazi. Abel Kimosop anasema hilo ni jambo la kusikitisha, japo ni mpango wa Mungu. Shukran sana kwa ujumbe huo. Alban Lex anasema tuko pamoja, show yako ina mafunzo ya aina yake, very mature discussions, keep it up. Shukran sana kwa kauli hiyo. Tumepata ujumbe kutoka Moses Sewe, anasema bado hajapata. Tupokee simu kutoka kwa Omito akiwa eneo la Gachie. Hujambo?
Ama sana Zubeda.
Asante sana kwa kutazama Jukwaa la KTN. Swali lako au maoni yako ni yapi?
Kwa, kwanza asante sana kwa kazi yako.
Naam, nashukuru.
Inanifanyaga mimi natoka mahali mbio sana nikucheki nikufuatilie.
Asante sana.
Sasa kusema kweli, madaktari wanafanya kazi kubwa,
Naam.
na mimi swali langu ni je, kwa mfano hali kama imetokea, labda ninaweza uliza tu, kwa mfano huyu mtoto labda hajafikia siku zake na imefika kiwango kama hicho, hiyo vitoto vina, kwa mfano nasikia tu unaweza weka sahihi, vinachukuliwa kwa hospitali, vinapelekwa wapi?
Naam. Naam, sijakupata vizuri.
Nilienda mahali fulani Zubeda, nikaambiwa ya kwamba ati labda kwa mfano mtoto hajafikia kiwango cha kuzaliwa, na katika hiyo hali mama akawa amefanyiwa operation akatolewa. Huyo jamaa ilibidi akatazwe kuchukua vile vitoto. Sasa ndiye alikuwa anaitwa vyapelekwa wapi na ni vyake.
Naam.
Sasa ningependa kuuliza mgeni wetu huu mwenye wa watoto anaruhusiwa kuchukua vitoto hivyo?
Naam, shukran sana.
Yeah.
Shukran sana Omito ukiwa Gachie, na shukran sana kwa kuunga mkono Jukwaa la KTN. Tuko naye Eric akiwa katika eneo la Kasarani. Hujambo?
Habari ya Zubeda?
Asante, sijambo, sijui wewe.
Niko salama kabisa.
Naam, shukran sana kwa kutazama Jukwaa la KTN. Swali lako ni lipi?
Kusema kweli, mi niko hiyo kisa hii imeniguza sana juu niko na mama ambaye alikuwa na mimba ambaye ilikaa nikawa mole pregnant. Nadhani daktari anaelewa mole pregnant.
Naam.
Sasa alikuwa hospitali moja, kulikuwa na mama mwingine pia alikuwa mjamzito ya at midnight daktari wakawapea dawa, halafu wakaondoka wakaenda zao, ambapo kesi ya bibi yangu ilikuwa ya kwamba hiyo dawa iweze kufungua pelvis ndio aweze kutoa hiyo mole.
Naam.
I think mole pregnancy, daktari anaelewa.
Naam.
Sasa wakati walienda, huyu mwenye alikuwa at the next bed aliweza kuaga. Sasa ndio nauliza daktari, sasa kesi kama hii ambayo ilihappen wakati ni wapi mtu ataenda alafu aongee mambo kama hiyo ndio iwe open, iwe wazi ya wengine wao aware.
Naam, shukran sana.
Imagine. Asante, asante.
Na shukran sana Eric, na pole kwa wote waliofiwa. Umeelewa kile ambacho anakiuliza Eric. Ushauri wako ni upi? Unaweza kutueleza nini kuhusiana na kile kisa ambacho ametueleza?
Kisa ya kwanza ni wale watoto ambao wanatolewa kama hawajafikisha.
Kama hawajafikisha muda.
Kama watoto wako hai wanawekwa kwa incubator ama nursery kwa lugha ya kawaida, wanawekwa nursery ambapo wanapatiwa joto na chakula aidha kwa mshipa ama kwa mpira ya mapua. Wanatazamiwa mpaka wanaongeza uzito, hali ya kuachiliwa waende nyumbani. Lakini kuna wale ambao wanatoka kama wamefariki. Hiyo sasa familia inaulizwa kama wazikwa huko hospitali ama kama wanaweza tengeneza namna wapatiwe wakazike makwao.
Kwa hivyo mtu anaweza kupewa.
Unapewa. Manake sasa unajua hiyo tu ni decision ya familia. Iwapo kuna mtu amekatazwa, basi hiyo ni sio vizuri. Manake
Kwa sababu anashangaa huwa mtoto labda akiaga kama hajafikisha muda anapelekwa wapi? Unajua anashangaa sana. Hospitali kuna mahali ambapo wanazikwa au wanapelekwa wapi?
Kuna mahali wanazika hospitali ambapo, lakini hiyo ukitoa consent kama mzazi, wanaweza zikwa kwa hospitali, lakini ukitaka kuenda kuzika nyumbani ama mahali popote unapatiwa. Kuna makaratasi inatakikana ujaze ndio upatiwe. Kwa kisa cha pili ambapo ameulizia iwapo mama amefariki, ni jambo la huzuni sana. Kwa hivyo ushauri wangu ni kwamba kama Unahisi kulikuwa na negligence yoyote, ni vizuri utoe hiyo ripoti ili tuzuie wengine kama yeye wasikuje kufariki kwa hiyo hospitali. Lakini pia ni vizuri kujua ya kwamba pengine haikuwa kasoro katika ile services alipata, inaweza kuwa ilitokea outside what is in control ya wahudumu wa afya kwa hiyo hospitali. Kuna mahali kwingi ambapo unaweza report kwa regulator kama medical board ama kama hospitali iko licensed, even the county offices yenye iko karibu na wewe ama ofisi ingine yoyote ya serikali ili uchunguzi ufanyike. Na hiyo nikisema uchunguzi ifanyike simaanishi hospitali ifungwe ama watu wafungwe. Nia ya kufanya uchunguzi ni kuzuia wamama wengine wasifariki kama huyo. Yeah.
Na bado katika hayo maelezo walikuwa wakiyatoa, nimejiuliza swali, je, ile dawa mgonjwa ama mama anawekewa ili kumsaidia kumtayarisha kwa uzazi inaweza kuwa na madhara yoyote kwa mtoto? Kwa sababu kuna dawa nyingi ambazo huwa wanapewa za kumsaidia kuwa tayari, kumtayarisha kwa uzazi.
Hapana, in fact dawa moja tunapea ni ile inaitwa steroid ya kufanya lungs za mtoto zikomae ndio akizaliwa aweze kupumua kivyake. Hiyo ndio ya kwanza. Alafu kuna ile ingine ya ku soften cervix ili iweze kufunguka mapema. Hazina madhara yoyote. Yeah.
Na turudi nyuma kidogo tuelezee sasa nini ambacho kinaweza kusababisha mwanamke kufariki kabla ya kujifungua?
Kuna hali nyingi sana ambazo zinasababisha. Nilitaja hapo mbeleni, iwapo blood pressure ikienda juu sana inaweza cause complication. Iwapo mama, kuna wengine ambao wana ugonjwa wa sukari, ikienda juu sana wanaenda into coma, alafu wanaweza fariki kama haijatambulika. Na pia ikienda chini sana, ikienda chini ya 2 unapata mama anaweza fariki hata bila warning yoyote. Kuna ile hali ingine tunaita embolism ambapo wamama wengine wanakuwa na clots kwa mishipa, na hiyo clot ikipanda ifunge vessels either kwa heart ama kwa brain inaweza sababisha wakufe.
Na hilo tatizo linasababishwa na nini?
Kuna wamama ambao hutengeneza hizo clots, inaitwa deep venous thrombosis and it's one of the causes of sudden death. Unapata mama alikuwa akiongea alafu ana collapse anakufa. Ni kumaanisha hiyo clot imetoka mahali ilikuwa sana sana kwa mguu, alafu imepanda na imefunika blood vessels kwa lungs. Sasa hapati oxygen na katika hiyo hali unapata amekufa. So it's one of the causes. Pia kuna wamama ambao wanaweza anza kubleed hata kabla kujifungua, ile tunaita antepartum hemorrhage. Unapata katika ile hali ya kubleed they lose a lot of blood, na kwa sababu haitoki nje, haionekani, pengine ni internal, unapata by the time inajulikana ashapoteza a lot of blood na wanaaga dunia.
Na hiyo bleeding nayo pia inasababishwa na nini? Kwa sababu kuna wakati mwingine unaambiwa labda ni mimba inataka kutoka, ni kuna tofauti ama ni kitu kimoja?
Tunasema hivyo mimba ikiwa ndogo sana, lakini ikishafikisha 28 weeks na kuendelea, unapata penye placenta inakuwa imeshikilia kwa nyumba ya mtoto inaachana, na ikiachana sasa damu inaanza kuvuja kutoka hapo. Na kama haijajulikana inaweza toka nyingi sana mpaka kiwango ambapo mama anawezwa alafu anakufa katika hiyo hali. Yeah.
Na hapo sasa ni vitu ambavyo vinaweza kusababisha kabla ya kujifungua.
Yeah.
Na wakati wa kujifungua umetutajia labda kuvuja damu kupita kiasi. Nini kingine ambacho kinaweza kusababisha mwanamke afariki anapojifungua?
Kuvuja damu pia inachangia, manake kuna watu ambao huvuja damu wakati wanajifungua. Wale wamama ambao pia wako na blood pressure iko juu, ile inaitwa hypertension, wanapata hali inaitwa preeclampsia. Na preeclampsia, iwapo mama anaanza kuconvulse ama kushikwa na aina ya kifafa ambayo inaitwa eclampsia, unapata wakiconvulse wakati wanajifungua, chances za kufa iko juu sana.
Pia wamama unaweza pata wakati wanajifungua they bleed a lot, manake either uterus imekataa kucontract ama mtoto ametoka na fujo sana, ameraruka na blood vessels zimekuwa affected, sasa anavuja damu. Ama unaweza pata ako na shida ya bleeding, tuseme kama chembe chembe tunaziita platelets ziko chini, damu haitengenezi clots, kwa hivyo unapata ana bleed continuously. Kwa hivyo ndio nilisema hata kama mimba zingine tunasema ni normal risk, zinageuka katika hiyo hali na unapata mtu anapata ile tunaita postpartum hemorrhage. Yeah.
Na baadaye, kwa sababu nimeshangaa kusikia kwamba baada ya kujifungua pia mwanamke yuko kwenye hatari ya kufariki. Nini ambacho kinaweza kusababisha? Mimi nishajifungua nafikiria kwamba nimeondoka kwenye ile hatari. Nini ambayo inaweza kusababisha mwanamke afariki baadaye?
Hapo unapata bado unaweza bleed, ile tunaita secondary postpartum hemorrhage. Unavuja damu kwa ghafla alafu unazidiwa. Alafu hii wakati ndio unapata infections pia ziko juu sana, especially kama mtu amejifungua mahali ambapo sio clean sana. So infection pia is another cause. Alafu the other cause unapata blood pressure bado inaweza panda after kujifungua, na ikipanda na tuseme hautumii dawa zozote, pia inaweza ua mtu.
Kwa hivyo unaweza sema umeondoka kwenye hatari baada ya muda upi baada ya kujifungua?
Yeah, manake vile
Inakuwa baada ya muda gani ambapo unaweza sema sasa umeondoka kwenye hatari ya kufariki?
Ile tunasema the most critical period is the first 48 hours. Ukishapitisha 48 hours, basi risk imeenda chini. Lakini pia tunafuatilia wamama mpaka wanafikisha 42 days ambayo ni 6 weeks. Manake unaweza pata shida yoyote katika hiyo period ya 6 weeks.
Naam, tupokee simu kutoka kwa Rita akiwa Nakuru. Hujambo? Narok, hujambo? Rita, hujambo? Naam, Rita, tutarudi kwako. Robinson ukiwa Kisumu, hujambo?
Sijambo, hali gani hapo studioni?
Salama, asanti sana kwa kutazama jukwaa la KTN. Swali lako au maoni yako ni yepi?
Okay, mi swali yangu nilikuwa nataka nimuulize kwa sababu nimesikia ameongelea jambo lingine hapo na pia mi na practice that nursing na nilikuwa nataka nijue hiyo hali ambapo mwanamke akiwa tayari ameconceive alafu hiyo placenta ikatiki kwa sehemu inashika mtoto inaweza saidiwa namna gani? Kwa sababu case I've seen it on my wife ilifanyika hivyo, aliconceive alafu bahati mbaya ikawa hivyo, so hiyo inaweza tibiwa namna gani?
Naam, shukran sana kwa swali hilo na pole. Naam, umempata Robinson.
Pana.
Hukumuelewa. Ameuliza kuhusu kile ambacho umekisema kuhusu placenta inaweza kufanyika nini, alafu labda anapoteza mtoto, inakuwa tatizo ni nini?
Au kuachana. Unapata wakati mimba inatengenezwa, placenta inakuja ina attach kwa nyumba ya mtoto, alafu inatengeneza connection ambapo mama anapatia mtoto nutrients na oxygen. Sasa wakati hiyo placenta itaachana kwa tuseme iseparate, unapata mtoto sasa hawezi akapata oxygen, hawezi akapata nutrients, na ndio unapata anakufa. Iwapo imeachana, ile tunaita abruptio placenta. Placenta ikiachana kama mtoto amefikisha umri wa kuzaliwa ama amefikisha kiwango ambapo tunafikiria akitoka anaweza wekwa kwa nasari, inabidi tumzalishe alafu tujaribu tumuokoe. Lakini ikiachana mapema sana kama ako a few weeks, hiyo sasa inasababisha miscarriage ama ile tunaita abortion. Yeah.
Na mtu atajuaje, mwanamke atajuaje kabla ama baada ya jambo kama hilo linapotokea, utajuaje na unaweza kukinga vipi kupoteza hiyo mimba?
Hiyo ni swali mzuri.
Dalili ni gani?
Hiyo ni swali mzuri sana manake tukiongea sana alafu tukose kutaja prevention haitasaidia. Wale wamama ambao wanaenda clinic tunawaambia waangalie zile tunaita danger signs. Ya kwanza ni bleeding. Any bleeding mtu akiwa na mimba it's abnormal. Kwa hivyo Watu wasipuuze. Iwapo mtu anasikia uchungu ama anahisi uchungu sehemu ya chini, pia inaweza kuwa ni ishara ya ile placenta kuachana. Na kama mtoto amekuwa mkubwa kidogo na umekuwa ukisikia akicheza mara kwa mara, alafu upate umsikie akicheza, inamaanisha ya kwamba ako katika hatari fulani. Kwa hivyo inabidi uonekane immediately in the nearest facility. Usisafiri sana many kilometers ati unatoka mahali unakuja Nairobi. Tuna advise uende the nearest facility ukaguliwe, ndio tuone kama ni shida ambayo inaweza tatuliwa, manake every minute counts wakati placenta ina separate. Juu sasa ni kama mtoto apati oxygen ama apati hewa. Yeah.
Kwa hivyo kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kufanywa kuzuia mwanamke kupoteza mimba, kwa sababu nimesikia visa vya wanawake wengi hata ninaowajua ambao ikifika wakati fulani mimba yake ikifika tuseme wiki 5 inatoka, ikifika wakati huo tena inatoka. Tatizo kama hilo linaweza kukingwa vipi? Na mwanaume pia anaweza kuchangia katika mwanamke kupoteza mimba?
Anaweza, manake mimba inatokana na union ya mbegu ya mama na mbegu ya mzee. Kwa hivyo ikitengeneza hiyo mimba unaweza pata kuko na kasoro. Tuna advise wale watu ambao wako na hii historia ya kupoteza mimba, ni vizuri waanze kufuatiliwa, particularly hata kabla ya kuconceive, ile tunaita preconception care, ili kama ni shida ambayo inaweza zuiliwa, izuiliwe kabla hujashika mimba. Manake ile hali ya tunaita pregnancy wastage ama bad obstetric history ni jambo la kuhuzunisha sana. So kama mtu amepoteza mimba asipuuze, aende aangaliwe, ajulikane kama kuna kasoro ambayo iko, irekebishwe ndio ajifungue, ndio ajaribu kushika tena.
Na pia umeulizwa swali kuhusu wanawake ambao unapata mimba lakini imejikita nje ya nyumba ya uzazi. Tatizo kama hilo linaweza kusababisha kifo kwa mama kwa mfano, na pia nini ambacho kinaweza kufanywa kwa mwanamke kitu kama hicho kikitokea?
Ni vizuri kujua ya kwamba fertilization ama huo uhusiano wa mbegu ya mama na mzee inafanyika kwa fallopian tubes. Alafu ikitengeneza hiyo mimba ikiwa changa sana, inasafiri mpaka inaenda kwa uterus, inakaa hapo. Sasa unapata hiyo mimba ikikwama kwa tubes, fallopian tubes, inaendelea kukua hapo, inafika mahali ambapo fallopian tubes inapasuka, manake ni ndogo sana. Na ikipasuka, mama anaendelea kubleed, lakini hiyo damu haitoki nje. Ana bleed ikiachwa huko ndani kwa abdomen. Na ndio unapata kisa kama hiyo, kama mama hatatafuta huduma, most of the time they die. Kwa hivyo usipotibiwa hiyo hali, almost 100% of them will die because of that bleeding continuously.
Martha Musyoki anasema kwamba makala ya kuelimisha hususan mambo ya uzazi. Shukran sana Zubeda, mimi kama mwathiriwa mwaka juzi. Pole sana Martha. Chara George anasema ndiyo, mke wangu alipoteza mimba, alifariki. Pole sana Chara George. Joshua J Mutie anasema juzi niliona mtoto amezaliwa kabla hajafikisha wakati, ilibidi mamake atoe 2,000 ndio mtoto akaget disposed. Kwa nini? Mbona mnaambiwa alipe tena?
Inategemea. Kwa kawaida kama umezalia hospitali za serikali, hautakani ulipe, manake hiyo huduma iko, lakini hizi hospitali za kibinafsi ziko na sheria zake. So pengine pia wao wanaenda wanalipa ndio hiyo mwili ikuwe disposed. Lakini hiyo ni jambo ambalo sidhani naweza jibu, manake sijui ni wapi ama ni arrangement gani iko huko.
Kipleting Manuela anasema asante sana kwa mjadala na washauri kina dada walio na tatizo la uzazi wamwone daktari. Na wewe pia umetushauri kwamba tunaweza kujikinga vipi kama wanawake, ni kwenda hospitalini kumwona daktari.
Asante. Kwenda hospitali manake huwezi ukajua kama uko na shida kama hujaangaliwa. So most of the time unapata wale watu hufariki ni wale wanafikiria hawana shida yoyote. So ndio tuna Tuna insist ya kwamba kama mama ameshika mimba ni vizuri at least aone daktari, afanyiwe ile assessment. Kuna zile test anafanyiwa zinaitwa antenatal profile, alafu sasa ataambiwa kama mimba yake iko high risk ama haina risk yoyote.
Naam, shukrani sana daktari.
Asante.
Umetuelimisha sana, lakini bado kuna mengi ambayo tunaweza kuyajadili katika kipindi kingine. Kwa sababu kuna jambo ambalo ulilitaja kwamba mwanamke wakati wa kujifungua anaweza kupasuka sana. Je, tatizo kama hilo linaweza kumwathiri vipi mwanamke? Kwa sababu mwanamke wakati mwingine, ndio sababu wengine wamesema wanataka kufanyiwa upasuaji kwa sababu hautaki kupoteza ule uke. Lakini tutakuwa tukijadili hayo katika kipindi kingine. Shukrani sana kwa muda wako.
Nimeshukuru.
Amekuwa ni Daktari Frederick Kairethia. Watu wakitaka kukufikia unapatikana wapi?
Naweza patikana kwa simu nambari 0728 611 034, ama wanaweza nitembelea kwa kliniki yetu iko Ngong Road, mahali panaitwa Greenhouse.
Lakini pia unapatikana Kijabe.
Pia nafanya kazi Kijabe, nafanya upasuaji huko.
Shukrani sana kwa muda wako. 0728 611 034.
034.
Iwapo unataka ushauri zaidi kutoka kwa daktari. Jina langu ni Zubeida Koome, mtazamaji. Natumai umejifunza mengi kwenye kipindi cha leo. Tutakuwa tukiangazia mengi zaidi, lakini kwa sasa tunapata kitengo chetu cha huduma ya kwanza, ambapo leo tunajifunza jinsi ya kumhudumia mtu anapopata jeraha la jicho. Wakati mwingine unaweza kujeruhiwa, haujui ufanye nini, unasugua, unaweka maji ama unafanya nini. Tupate huduma ya kwanza, tukutane kesho Mungu akitujalia, na kutakia usiku mwema. Baada ya huduma ya kwanza, Mashirima Kapombe atakuletea taarifa za KTN leo. Kwa heri kwa sasa.
Kwa sababu ni vijiti vimeingia kwa macho, nitamuencourage kufunga lile jicho na hata hili lingine. Nikishamfunga, hiyo ni kumaanisha ya kwamba hatutaki hili jicho ambalo liko sawa lianze ku make movements, kwa sababu akimake movements na hili jicho litafanya hata hili jicho lingine lifanye zile movement, hivyo kwamba maumivu yanakuwa zaidi. Kwa hivyo kama tu ni vijiti vidogo, ninaweza kumweka hivyo, alafu nipanue kidogo na nimwagilie maji, na zile vijiti vidogo vidogo vitatoka. Wakati ninamwagilia maji, kwa sababu jicho hili ndilo limepata majeraha, nitamwinamisha upande huu, ndio nikimwagilia maji kuanzia hapa, maji yanatiririka yakitoa ule uchafu. Hivyo ndivyo jinsi tunavyohudumia yule mgonjwa ambaye jicho lake limepata tu vipande vidogo vya either vijiti ama uchafu wowote. Hivyo ndivyo tunavyomhudumia. Iwapo ni jeraha lenyewe, kwamba jicho lenyewe limeumia, nitamuencourage Mary afunge macho yote mawili, na hivi akifunga, kuna vile nitampatia usaidizi kwa sababu hatutaki lile jicho liendelee kupata madhara zaidi. Nitachukua iPad niwekelee mahali pale na iwe safi kabisa, na nitamwambia Mary ashikilie kidogo, alafu nitaifungia ile jicho, ile pad hapo hivyo juu ya jicho lake. Hivyo sasa nitamuencourage Mary afunge macho yote mawili. Hata ninapomsafirisha hospitalini atakuwa bado nimemuencourage aendelee kuwa amefunga macho yote mawili. Iwapo hii jeraha la jicho lilikuwa ni kwa sababu ya sharp object ambayo iko embedded on the eye, mimi nikiwa mhudumu wa kwanza sitajaribu kutoa ile sharp object ama kuisongesha ndani, lakini nitachukua triangular bandage. Hivi nikiendelea kumwambia Mary afunge macho yote mawili kama inawezekana, na nikiwa na hii triangular bandage nitajaribu kutengeneza ile tunaita donut, na hiyo donut nitaiweka isupport ile sharp object ambayo iliingia ndani ya macho. Ndio ikisupport hivyo, tunajaribu tusimake any movement of the sharp object, that is to prevent further injuries.
And also a lot of pain to the patient. Na nikiendelea kumpeleka hospitali, mhudumu wa kwanza kazi yake muhimu ni kuangalia airway, breathing and circulation.